Pamoja na utandawazi na mabadiliko ya mwenendo wa dunia ya leo, bado tunavyo vitu vyetu vingi vizuri vya asili vya kujivunia, ikiwemo mazingira yetu, malezi yetu, vyakula vyetu, mavazi yetu, bila ya kusahau lugha, lafudhi na lahaja zetu. Ili ujifunze na ujikumbushe mengi mazuri, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Utamaduni Wetu kila siku ya Jumatatu saa 1 kamili usiku kutoka hapa AL FATAH TV Online. AL FATAH TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AL FATAH TV Online. Karibu sana, ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi chako pendwa cha utamaduni wetu, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu mila, silka na desturi zetu. Kipindi hiki kinakujia kila Jumatatu, muda ni saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Ninayekualika katika kipindi hiki ni mimi Khadija Juma, na siku ya leo tutakuwa na Dr. Omar Salum, yeye ni kamishna kutoka idara ya utamaduni, lakini pia tutakuwa naye ndugu Mikidadi Mwadini Ali, yeye ni afisa utamaduni. Mada ambayo tutakuwa tukiangazia leo ni kauli ya watoto wa siku hizi na madhara yake. Tumekuwa tukisikia sana neno watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi. Je, kauli hii ina madhara gani katika jamii na hasa kiutamaduni? Nikukaribishe sana uungane nasi kuanzia mwanzo mpaka pale tutakapofika tamati ya kipindi hiki. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali
Nashukuru, alhamdulillah.
Alhamdulillah,
za siku mbili tatu?
nzuri,
Nashukuru, tuko vyema.
Sawa sawa, karibuni sana.
asante.
Sawa, asante.
Okay. Nikianza na kamishna, kauli yani watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi imekuwa ni kama kauli mbiu katika jamii zetu. Neno watoto wa siku hizi kwa mtazamo wako ina maana gani hasa?
Nafikiri hii kauli peke yake tayari inapokuja tu kwamba watoto wa siku hizi, inaonyesha kwamba kuna watoto wa siku zile, walikuwepo watoto wa siku zile. Maanake kwa kuna watoto wa siku hizi, basi bila shaka kulikuweko watoto wa siku zile, ndio maana yake. Na watoto wa siku zile maanake ni kitu gani? Watoto wa siku zile maanake ni watoto wa zamani, wa kipindi vipindi fulani vilivyopita kihistoria katika maisha. Wakati watoto wa siku hizi maanake ni watoto ambao tunao hivi sasa. Kwa hivyo inaanza kutupa picha kwamba kuna watoto wa namna mbili katika jamii yetu. Wapo watoto ambao wako katika kipindi hichi, si kwa maana ya kuzaliwa, lakini kwa maana ya matendo, tabia, silka na baadhi ya mambo mengine kadhaa wa kadhaa. Na wapo watoto wa siku zile, kwa maana ya watoto wa zamani, ambao hawa vile vile wanaonekana kwamba wanatofautiana tabia zao, matendo yao, pengine silka zao na mambo mengine kadhaa wa kadhaa. Na hivyo ndio ilivyo kusema kweli. Ndio maana ukakuta kwenye jamii kama atatokea mtoto ambaye anaonekana kwenda sambamba kufungamana na tabia za miaka ya nyuma, jinsi watu walivyokuwa wanaishi, jinsi watoto walivyokuwa wanaishi, tabia za watoto wa zamani, basi lazima watu watasema kwamba huyu si mtoto wa kileo, watakwambia huyu ni mtoto wa kizamani.
Zamani.
Kwa nini wanasema mtoto wa kizamani? Wanasema mtoto wa kizamani kwa sababu wanaangalia tabia zake, haidhuru kazaliwa katika miaka hii ya karibuni. Kwa hivyo hii dhana nafikiri ni muhimu sana kuielewa kwanza, watazamaji wetu wakafahamu vizuri kwamba sio kwa maana kwamba kila mtoto aliyopo hivi sasa ni mtoto wa siku hizi kama anavyosema, lakini kumbe katika jamii hii hii wako watoto wa siku zile, kwa maana watoto wa zamani, kulingana na tabia zao. Kwa hivyo kwanza hii itofautishwe. Na la pili nataka niseme kwamba unapozungumzia watoto wa siku hizi, bila shaka wao watakuwa wamejengwa na misingi ambayo ni tofauti kwa kiasi fulani na watoto wa siku zile au watoto wa zamani. Kwa hivyo kauli hii inaanza kutufahamisha tunapoitumia, na hii lazima tuifahamu, hasa wazazi, hasa watu wazima, tuelewe kwamba tunapowaita watoto wetu watoto wa siku hizi, tunaanza kuwatenganisha, tunaanza kuwamega, tunaanza kuwatofautisha sisi wenyewe baina watoto wa leo kwa mujibu wa tabia zilizopo kama tunavyosema, na watoto wa zamani kwa mujibu wa tabia zao walizokuwa nazo. Kumbe dhana hii haikutakiwa tuwaite watoto wetu kwamba watoto wa siku hizi. Na kwa nini haikutakiwa? Nasema haikutakiwa kwa sababu mtoto mwenyewe binafsi Ukimwambia tu mtoto ndio mtoto wa siku hizi walivyo, au ndio watoto wa siku hizi walivyo, unapomueleza tu tayari kisaikolojia yeye mwenyewe anaanza kujikweza, anaanza kujiona kwamba yeye utaratibu wake, ustaarabu wake ni tofauti na ustaarabu wa hapo zamani au watoto waliokuwepo zamani. Yeye mwenyewe tayari anaanza kujikweza. Ile neno kusema tu kwamba ndio watoto wa siku hizi ni kauli moja ambayo kwa njia moja ama nyingine inachangia sana katika athari ima hasi na hasa hasi katika utamaduni wetu. Ni kauli moja wapo inayochangia kufanya kuleta athari hasi katika utamaduni wetu. Kwa hivyo mtoto mwenyewe anaanza kuona kwamba mimi bwana ndio mtoto wa siku hizi mimi. Kwa hivyo nina uwezo wa kufanya lolote ambalo nalitaka. Nina uwezo wa kutenda lolote ambalo nalitaka. Na uwezo wa kusema vyovyote vile ambavyo ninataka. Kwa nini? Kwa sababu anaangalia katika jamii nyingine, hasa katika ulimwengu huu tulionao sasa hivi wa mitandao. Fikiri kila mmoja anafahamu kwamba hivi sasa tupo katika mabadiliko makubwa baada ya kuingia mitandao hii ya kijamii. Mitandao imetuletea mabadiliko makubwa sana. Maanake mitandao ina faida kubwa, lakini kumbe wakati mwingine mitandao kwa kuwa tunashindwa kuitumia vile ipasavyo, hasa katika eneo letu la utamaduni, imetuletea athari kubwa sana. Sasa kwa kuwa watoto wanaona katika maeneo tofauti tofauti, na kwa bahati mbaya, mimi nasema kwa bahati ambayo kidogo haikukaa vyema, kwamba watoto mpaka miaka 4, 5, 6 anapewa simu, anaangalia, anaona, anajifunza. Na nini anachokijifunza? Anajifunza tabia ambazo haziko katika jamii yake, kwa sababu anaziona kutoka katika maeneo tofauti tofauti.
Unafikiri ni lawama hii ni kwa watoto au wazazi ambao wameshindwa kuwa control wale watoto wao?
Ni sawa, tutakuja kuangalia nadhani, au tuangalie labda pengine kwamba katika pande zote mbili kwa wakati mmoja. Na ndio mara nyingi tunapofanya hivi vipindi vyetu tunakaa sana, tunajaribu sana kuzungumzia suala la wazazi na wazee, kwamba tujitahidi wazee kurejesha maadili yetu na tusiwafanye watoto kuwa mbele. Watoto tuwafanye kuwa mbele katika masuala ya elimu. Elimu sawa, maanake inawezekana kwa baadhi ya wazee wengi pengine huko nyuma hakupata elimu kubwa. Hii muda huu ni wakati wa kupata elimu ili kuwafumbua watoto maarifa yao, ili kuwafanya watoto wabadilike, waone kama kwamba sasa wana nafasi kubwa ya kujiendesha wenyewe kutokana na maarifa ya elimu yao. Lakini watoto wasiwekwe mbele, hasa katika misingi ya kimaadili, kwamba mtoto aonekane kwamba kama ule ulimwengu wa mabata, kwamba mtoto uko mbele kuliko nani. Kwa mzazi afike pale kwamba sasa amwamkie mtoto, hakuna, haiwezekani. Sasa swala hili linapofanyika, sisi wazazi tunaingia kwenye hatia.
Nikija kwa Sheikh Mikdadi, unafikiri hawa ambao tunawaita watoto wa sasa hivi wana mienendo tofauti na watoto wa zamani, na nini kama kuna tofauti, nini kimesababisha utofauti huo?
Naam. Utofauti kwa kweli, ndugu mtangazaji, wa sasa na wa zamani upo. Kwanza, zamani ilikuwa kuna mambo mengi sana ambayo kama tunayozungumza hapa hakukuwa na ule aliozungumza kamishna hapa, mwenendo kwamba watoto wako mbele, wazee wako nyuma. Hapana. Utamaduni wa wazee wetu ulikuwa unatafsiriwa kwamba kila kitu kinaendana kulingana na mwenendo na mtazamo wa familia. Familia ndio inakamata hatamu kwa kuwaeleza familia husika, na kifupi, huwezi ukafanya jambo lolote, lazima kunakuwa na kiongozi. Sawa. Kwa hiyo kiongozi yule ndo anabeba dhamana, anabeba dhamana kwa familia husika. Chochote kinachofanyika basi huwezi ukaanza wewe tu mtoto, hapana. Na hiyo ndo watoto au tuseme jamii ya zamani ilikuwa inaishi hivyo. Lakini katika Mitazamo tofauti tofauti, hata kwenye malezi, lakini hata ukija kwenye masuala mazima ya masomo, lakini hata kwenye masuala mazima hata ya menendo na heshima kwa ujumla. Huwezi kumwacha mzee akapita tu bila kumsaidia, lakini huwezi kumwacha mzee akapita tu kaona huyu anatafuta sehemu lakini haifahamu, bila ya kumsaidia kwa kumuongoza kwamba huku unakoelekea siko, nenda huku. Sasa jamii ya kizamani au jamii ya zamani au vijana wa zamani au watoto wa zamani walikuwa wako tofauti kidogo na sasa, na hii inatuonesha kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya ili kusudi kuwakumbusha, maana kazi yetu kubwa ya idara ya utamaduni kuwakumbusha jamii kwamba utamaduni wetu ulikuwa hivi na sasa hivi uko hivi. Kwa hiyo wajibu wetu turudi huku, sawa? Turudi huku kama tunapotea. Lakini jamii itasema sasa, sasa kwa mujibu wa mwenendo na mtazamo kama ulivyozungumzwa hapa, wa utandawazi mzima usio unatupeleka tu utandawazi, lakini na sisi lazima tujue kwamba utamaduni wetu athari yake ni nini, lakini utamaduni wetu nini, lengo hasa la utamaduni wetu ni kuenzi na kuelimisha na kuhuisha na kuelimisha jamii kwa ujumla pamoja na hawa watoto. Sasa utofauti upo mkubwa, utofauti upo mkubwa sana kutokana na mwenendo lakini na mtazamo. Tuje kwa watoto sasa hivi. Cha kusikitisha, hili tutalizungumza kiongozi, lakini siku hizi kuna mpaka watoto 2000. Kuna watoto 2000. Sio siku hizi. Maana wa siku hizi wamekuwa zaidi. Watu wa siku hizi inakuwa kama mpito sasa hivi na wa 2000.
Na 2000.
Wape zaidi hao.
Wapya zaidi kuliko siku hizi. Sasa haya ni madhara ambayo anazungumza kiongozi, ni madhara makubwa sana. Tunaanza kutoa utofauti namna gani watoto wetu walivyo,
Naam.
na hili kalizungumza mkuu kwamba utofauti huu sasa unaonekana kwamba mwenendo mzima au hatamu nzima inaonekana itabebwa sana na vijana zaidi au hao watoto, kwa sababu tayari ukishamkuza mtoto, maana we mtoto wa 2000, manake na yeye mwenyewe anajipa mapana kidogo, mimi mtoto wa 2000, maana waliopita ni watoto wa zamani, si ndio? Ni watoto wa kizamani, kwa maana hata muda, yani matumizi, lakini mtazamo, lakini hata elimu wameishiwa.
Ndio.
Sawa. Na hii ni athari kubwa sana, hasa kwa nyanja hii ya kiutamaduni. Kulikuwa na rika huko nyuma, watoto wanaishi kwa rika tofauti tofauti. Rika yangu mimi ni hii, siwezi kwenda, ndivyo kamishna. Rika yangu ni hii, siwezi kwenda mbali zaidi ya rika yangu. Kwa hiyo mimi nacheza kwenye hii rika yangu. Siku hizi mtoto anaingia kwenye, ndio hiyo 2000, anaingia kwenye jamii ya saa kiasi ambacho hata mzee wake anaweza akampita na yeye kama ni msemaji mkuu, kitu ambacho ni tofauti. Zamani kulikuwa na mpaka hawa wazee wa mila ambao sasa hivi idara ya utamaduni kupitia Baraza la Sanaa tumeanza kuwatafuta kadri ya siku, kuona namna gani wapi tunakwenda, lakini wapi labda panahitaji ufafanuzi zaidi, lakini wapi tunataka tupakamate zaidi kwa mujibu wa taratibu ya mila, silka na desturi za Mzanzibari. Kwa hiyo wazee hawa zamani walikuwa na majukumu mazito sana. Wao ni walikuwa wasemaji, wengine wasemaji wa vijiji, wengine wasemaji wa mitaa, wengine wasemaji hata tunasema labda tuseme kwa mfano sisi wa Tumbatu tuseme mkuu wa Kiamu tuseme. Unaona? Kwa hiyo utaona namna gani hizi rika zilikuwa zinakutana na namna gani zilikuwa zinafanya kazi, lakini namna gani zilikuwa zinaheshimiana. Kwa hiyo nirudi kusema watoto wa siku hizi inawezekana hata sisi wazee tumewapa nafasi, lakini haya tutakuja kuzungumza kwa mbeleni hapa, kwa sababu hii ni mada pana sana. Mada hii ina uzuri lakini ina ubaya wake.
Nikirudi kwa kamishna, tunaona masuala ya utandawazi, tunazungumzia teknolojia.
Naam.
Unafikiri teknolojia inaweza kuwa na nafasi ya kukuza masuala mazima ya utamaduni katika jamii?
Sana sana.
Narejea tena kusema kwamba sana teknolojia inayo nafasi kubwa kabisa ya kukuza masuala ya utamaduni. Katika hali ipi? Katika hali hii ambayo tumeanza kuizungumza na tutaendelea kuizungumza. Teknolojia kwani kitu gani? Miongoni mwa tunapozungumzia masuala ya teknolojia tunazungumzia masuala haya yaliyopo sasa hivi yaliyoingia, mambo haya ya kileo, mambo haya ya mitandao ya kijamii mfano wake tumetaja, ni kwa sababu haya yamekuja kutokana na kuibuka kwa teknolojia mpya. Unajua dunia ama ulimwengu ulivyo siku zote, ulimwengu hautuami. Ulimwengu kila siku unabadilika badilika, na kila siku ulimwengu unaona kama kwamba unakwenda mbele. Ndio ulivyo ulimwengu. Ulimwengu sio kama jiti tu ilo, tena jiti lenyewe liwe kavu. Maanake jiti lilo bichi kila siku linafanya nini? Linakuwa. Na ulimwengu uko hivyo. Kasema hapa ndugu Mikidadi kwamba hata watoto wanasema kwamba tuko watoto wa 2000 sasa hivi. Maanake ni kuonesha kwamba kila kitu kinafanya nini? Kinabadilika badilika. Ndio ulimwengu ulivyo. Kwa hivyo teknolojia kama hii ya mitandao ya kijamii inayo nafasi kubwa kabisa ya kuweza kukuza utamaduni wetu.
Ndio.
Laiti hawa ambao ndio wadhamini wa hii mitandao, ndio wamiliki wa hiyo mitandao, ndio wadhibiti wa hiyo mitandao, wakaona kwamba sasa jamani, tushikamane katika kuutetea utamaduni wetu, na vikaonekana vipindi vingi vinavyotoka katika mitandao hiyo vinaonekana vipindi vya kiutamaduni, vipindi ambavyo vinaelimisha, vipindi ambavyo vinawaongoza watoto waishi vipi, vinaongoza kama swala mbalimbali ya kimaisha kulingana na utamaduni wetu.
Ndio.
Kwa nini pasitokee mabadiliko? Mabadiliko yatatokea. Mimi nataka nikwambie ndugu mtangazaji, na naamini kwamba wasikilizaji watashirikiana nami katika haya ninayotaka kuyasema, kwamba watoto walio wengi, si watoto tu, hata watu wazima. Kwanza pia sio kama ni watoto au vijana tu, mpaka watu wazima walio wengi wanaathiriwa na wigo. Wanaathiriwa na wigo, tutakuwa na kitu kingine, wigo. Sasa huu wigo ingelikuwa ni wigo mzuri kama hutauzungumza kwamba ni wigo ambao labda pengine watoto wamejifunza pale masuala ya kiutamaduni, wakawa sasa wanaiga, mabadiliko yatatokea. Lakini kwa bahati mbaya hii mitandao yetu ya kijamii katika kiwango kikubwa, ukipekua pekua utakutia mambo mengi yanaonyeshwa mule yako kinyume na maadili yetu.
Sasa.
Sasa na kwa bahati mbaya vijana wetu na hata baadhi ya watu wazima, lakini sana vijana wetu, wao kila wakiona yale mambo ya nje ya utamaduni wetu, kwa wao wanaona kama huu ndio ustaarabu na huu ndio uhuru, na hapa ndio pahala pekee pa kuweza kufanya nini, pa kujivunia na kuchukua na kuchota. Sasa hiyo ndio athari inayojitokeza kutokana na mambo kama haya mitandao. Kwa hivyo ninalotaka kusema mtangazaji, laiti kama hii teknolojia tulionayo ya mitandao ya kijamii itatumika ipasavyo, basi itatusaidia pakubwa katika kurejesha utamaduni wetu, na sio kuurejesha tu, lakini katika kuuendeleza utamaduni wetu.
Mm.
Kwa hivyo nilitaka niseme hilo na nipate kuongezea kitu, ndugu mtangazaji, katika masuala haya.
Mhm.
Nataka niongezee kitu kingine vile vile. Tulipokuwa tunaanza huu mjadala tulizungumzia mambo mengi, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna baadhi ya wakati ukitaka kuona kama sasa hivi watoto wa leo ni tofauti na hao watoto wa zamani, kama tunavyosema watoto wa siku hizi hawa, na kwa sababu tumewapa hadhi wenyewe wazazi au wazee, unafahamu, manake wale hawakujiita wenyewe, lakini waliitwa na wazee.
Mm. Mm.
Si ndio watoto wa siku hizi hawa?
Mm.
Kwa hivyo na wao wakaichukua ile nafasi kwamba wao ndio watoto wa siku hizi.
Mm.
Zamani, ndugu mtangazaji, haikupata kutokea, na kama ilitokea basi ni kwa familia chache mno kumkuta mtoto pengine ana nafasi ya kuweza kuzungumza apendavyo bila ya kuteua maneno ya kuzungumza, kwa sababu lugha ya zamani ya watoto au ya vijana ilitofautiana na lugha ya wakubwa, na mtoto alikuwa anatizama kwamba mimi hapa nazungumza na nani?
Sasa.
Nazungumza na dada, nazungumza na kaka, nazungumza na baba, nazungumza na mama. Sasa kwa bahati mbaya vijana wa zama hizi, kama ilivyosema yote wa siku hizi, wanapoangalia baadhi ya michezo ya kuigiza, kwa mfano hata michezo inayotafsiriwa kwa Kiswahili wakati mwingine Ile ya lugha nyingine inatafsiriwa kwa Kiswahili.
Mm. Mm.
Wanapoiangalia michezo ile, wakamkuta mtoto anamjibu baba yake anavyopenda yeye, wakamkuta mtoto anamjibu mama yake anavyopenda yeye, na wao sasa wanakopia pale, wakaona kwamba kumbe hivi ndio dunia ilivyo, kumbe sisi huku tulikuwa tunanyimwa uhuru wa kuweza kusema, wa kuweza kutoa mawazo yetu au kuweza kutoa maoni yetu.
Maamuzi. Sawa sawa.
Kwa hivyo wanachukua pale, wanakopia. Sasa wakikopia, badala ya kwa wao wanaona kama ni kitu bora, lakini kumbe kiutamaduni, kimila, kimaadili wanaporomosha maadili. Kwa hivyo mambo kama haya yanachangia kuporomoka kwa utamaduni wetu, maadili yetu. Kwa mfano mwingine niweze kuchangia vile vile hapa. Zamani haikupata kutokea sana, na mimi sina kumbukumbu hizo, labda pengine katika familia nyingine kama ilitokezea, lakini ninavyokumbuka mimi kwamba haikupata kutokea kumkuta mtoto anakwenda dukani kwa mfano kwenda kununua ima kitambaa au kwa mfano hata maduka baada ya kuanza kuwepo kwa nguo mbalimbali, kwenda mwenyewe dukani akaenda kanunua akajinunulia mwenyewe nguo. Sasa hivi sasa familia nyingi, wazee wengi wakishamwona mtoto wao amefikia miaka 14 15, basi wanaanza kumpatia nini? Wanampatia pesa akajinunulie mwenyewe. Sasa watu wao wanaona kama wanawapenda watoto, wanaona wanawapatia fursa watoto wao wajiamulie kile kivazi wanachotaka, lakini kumbe sivyo ilivyo.
Namruhusu.
Mapenzi yale ni mapenzi yanayoporomosha maadili yetu, kwa sababu watoto ndivyo tunavyosema, vijana ni vijana, kwa kuwa wanaiga katika familia nyingine mbalimbali, na wao watakwenda kutafuta nguo zile zile ambazo familia nyingine ambazo ziko kinyume na maadili yetu. Tunafahamiana? Watatafuta nguo kama zile, halafu wanafanya nini? Wavae. Wakivaa sasa ndio unaona haya maajabu ajabu yanayotokea katika mitaa yetu.
Asante.
No.
Nikirudi kwako ndugu Mikidadi, teknolojia imekuja na mabadiliko makubwa sana.
Naam.
Tumekuwa tukiona mabadiliko katika nyanja mbalimbali. Sasa tunaweza kulea vipi kizazi ambacho kitakuwa kinathamini utamaduni pasipo kukataa mabadiliko ya kisasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli, ni sahihi, teknolojia ipo na kwa kweli inaenda na kasi, inaenda na kasi kutokana na mwenendo wa dunia ulivyo, na hii hatuwezi kuepuka. Dunia inaenda mbele na teknolojia inakuwa kila siku, lakini lazima turudi tuseme kwamba utamaduni wetu ni msingi wa maisha yetu, kwa sababu nchi yoyote, kuna kauli hapa, nchi yote iliyokuwa haina utamaduni sasa wana nchi mfu,
Naam.
sasa wana nchi mfu. Kwa hiyo pamoja na teknolojia ambayo inakuja, kiongozi kazungumza hapa kwamba teknolojia hii isitubadilishe dhamira, lakini na taswira na mtazamo na mwenendo wa utamaduni wetu. Utamaduni tunaweza kuutumia, teknolojia tunaweza kutumia kuenzi utamaduni wetu, kwa sababu tunaweza kutumia teknolojia na kupeleka utamaduni wetu mbele. Wenzetu wakaanza kuona, wakaanza kujua, kama hapa tupo sasa Al Fatah, lakini watu wako Canada watatuona, watu wako Uingereza wanaona, watu wako Muscat, watu wako nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo lile ambalo tunalihuisha sisi kupitia teknolojia, basi hili litakuwa ni imara zaidi kuliko kutokuwa na labda kufanya vinginevyo. Kwa hiyo tufike pahala kwamba teknolojia hii iakisi mwenendo mzima wa kuenzi na kusimamia na kulinda utamaduni wetu, kwa sababu utamaduni wetu tumerithi. Tuna kauli hiyo tunasema utamaduni wetu tumerithi. Tutafanya jambo la kioja sana kama utamaduni huu tutashindwa kuwarithisha hao watoto wa siku hizi au hao watoto wa 2000. Kwa hiyo sasa hivi mtazamo mkubwa sana wa vijana unaenda kuakisi mizunguko ya tamaduni hasa za kimagharibi kupitia hiyo teknolojia. Sasa wajibu wetu sisi kupitia hii teknolojia, vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, na baadhi ya teknolojia nyingine, twende tukazungumze na twende tukajadili na twende Tukazungumze zaidi kuhusiana na utamaduni wetu wa Zanzibar. Wenzetu kwa mfano, wenzetu wa Nigeria, nafikiri sote tunaona namna gani au Afrika Magharibi kwa ujumla wanavyoenzi na kuhuisha tamaduni zao. Yaani mtu akisha hawa watoto hawa ambao wakianza kufika miaka 15, kwanza la mwanzo vazi la kwao, basi lile vazi kwanza ni kitu cha msingi kabisa la kwanza. Lakini chengine namna gani ya vyakula, makazi, malezi, jinsi wanavyoishi kwa pamoja. Lakini wanatumia teknolojia kweli kweli kwa kusambaza tamaduni za kwao. Kwa hiyo na sisi tuna kila sababu ya kupitia teknolojia hizi kuenzi na kuhuisha na kusimamia, lakini vile vile kuwakumbusha Wazanzibari namna gani utamaduni wao, ambao utamaduni huu umerithiwa kutoka vizazi hadi vizazi mpaka umefikia hapa.
Na mimi nataka niongezee ndugu mtangazaji hapo kwamba manake swala lako ni muhimu sana na ni swala ambalo linahitaji upana kidogo ufafanuzi.
Unahitaji ufafanuzi kabisa. Sasa
Nataka niseme niongezee, yeye katoa mfano wa nchi za magharibi, za Afrika Magharibi.
Afrika Magharibi, yeah.
Katoa mfano. Mimi nataka nitoe mfano mwingine, kwa mfano China. Unajua kama China ndio yenye teknolojia kubwa, miongoni mwa mataifa yenye teknolojia kubwa duniani, mojawapo ni China. Lakini uangalie utamaduni wa China, wapi unakuta na doa? Hukuti na doa. Wakati wao ile teknolojia takriban ndio unaikuta kwamba kila siku inazidi kufanya nini? Inazidi kukua.
Ni kuua
Na ndio miongoni mwa mataifa yanayotegemewa kwa teknolojia.
kabisa kabisa
Lakini utaukutia utamaduni wao uko vile vile. Sasa hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu kule Wachina wenyewe wanakaa kwa pamoja, wakaelimishana na kila mmoja kachukua nafasi ya kuhakikisha kwamba anaulinda utamaduni wake. Sasa laiti kama ingekuwa na sisi hapa kwa mfano, wazazi ndio sisi nasema kila wakati, kila mmoja anachukua jitihada ya kuulinda utamaduni pamoja na kukaa na watoto wake, akaanza kuwaelimisha na kuwarithisha utamaduni wenyewe na kuwakataza yale mambo ambayo hayakubaliki kwa mujibu wa maadili yetu, lazima tu pangelikuwa na tofauti na tulivyo hivi sasa.
kubwa
Na haidhuru kwamba kuna mabadiliko kila siku ya nini ya teknolojia, lakini bado ingelikuwa utamaduni wetu hauna tatizo la aina yoyote.
ya teknolojia
Lakini madhara yanakuja kwa sababu tunashindwa ili jambo kulidhibiti, hasa wazazi tunashindwa. Kwa hivyo mimi nafikiria ndugu mtangazaji, kuwepo kwa teknolojia sio sababu kwa upande mwingine, nasema kwa upande mwingine, ikiwa watu wanajitambua, sio sababu ya kupatikana mabadiliko hasi ya kiutamaduni.
ya kuathiri
Nikushukuru sana ndugu mtazamaji kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mada ambayo tulikuwa tukiangazia siku ya leo ni kauli ya watoto wa siku hizi na madhara yake. Bila shaka umeweza kuelimika kwa kiasi kikubwa sana, hasa katika nyanja hii ya teknolojia na mabadiliko yake. Ulikuwa nami Khadija Juma, lakini pia tulikuwa naye Dr. Omar Salum, yeye ni kamishna wa idara ya utamaduni, pamoja na ndugu Mikidadi Mwadini Ali, yeye ni afisa utamaduni. Bila shaka unayo nafasi ya kutoa komenti kuhusiana na kipindi hiki ili tuweze kujua nini mtazamo wako kuhusu kipindi hiki. Tukutane Jumatatu ijayo wakati kama huu. Kwa heri kwa sasa.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlFatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlFatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlFatah TV Online, dira ya umma.